Mtazamaji, sasa viongozi wa Azimio la Umoja wameweza kuweka peupe na kuweka wazi kwamba hawataweza kukubali mswada wa kifedha mwaka 2023 kuweza kupitishwa bungeni. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, ameweka peupe kwamba ataweza kuhakikisha kwamba wabunge wa Azimio la Umoja wanauangusha mswada huo. Raila anataka mswada huo uweze kutupiliwa mbali, akisema kwamba mswada huo unalenga kuweza kumkandamiza Mkenya wa kawaida. Aidha, Raila amefichua kwamba ni lazima serikali ya Kenya Kwanza iweze kuangalia maslahi ya Wakenya badala ya kuongeza ushuru ambao utakuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya. Kulingana na Raila, anasema kwamba liwe liwalo, lazima wabunge wa Azimio la Umoja wataweza kuangusha mswada huo bungeni wakati ambapo mswada huo unajadiliwa. Aidha, Raila anasema kwamba yeye hatakubali Wakenya waweze kuumizwa, na vilevile Azimio la Umoja umetishia kufanya maandamano endapo mswada wa kifedha utaweza kupitishwa bungeni. Raila anaomba kwamba lazima Rais William Ruto aweze kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amesema kwamba lazima wabunge waweze kuangusha mswada huo, na anasema kwamba lazima Rais William Ruto aweze kutupilia mbali mswada huo wa kifedha mwaka 2023, akisema kwamba unawamaliza Wakenya.